Ulisaidiwa juzi ukawa mwenda wazimu kidogo, sasa hii akili naona iko fiti kabisa.
Kwanza tangu mnisaidie wakati ile, naona akili yangu inarudi inarudi inarudi.
Nyinyi wote mnataka kuona baba yenu ama mnataka muone baba ya huyu peke yake? Kila mtu anataka kuona baba yake hapa.
Hivi.
Ndivyo.
Wewe unataka?
Babangu.
Na wewe?
Babangu. Babangu.
Maana
Nataka nikununulie kitu sawa? Uende ukule, ununue kalamu, ununue kitabu, ununue kitu msome sawa?
Yes. Ndivyo.
Sawa?
Ndivyo.
Tawabaia.
chumvi hakuna, korokoro hakuna.
Saa hizi ndio imeanza kutokea.
Si mumeona nime
Baba yao ni baba yenu sawa?
ya atalea yote.
Huyo mwenye atakuja ndio baba yenu sasa.
Atalea yote. Njoo, songa karibu.
Afadhali tuende bure.
Haya, tumekusaidia.
Hiyo tumekusaidia tu, lakini msaa akirudi unipigie simu.
Sawa.
Akupee ngapi? Mzee akirudi.
Msaa akirudi anitafutie shilingi 5,000.
Sawa.
5,000.
Poa.
Hiyo pesa ya kwanza utapewa uende ununue TV. Unitumie, umdanganye imepotea.
Nanua.
Imepotelea njiani huko.
Na kwanza mwenye alinipea mimba ya huyu mtoto wa mgongo ni huyu wa kofia huyu.
Mambo vipi? Dada ni JohncenaSilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Ni JohncenaSilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umeweza kusubscribe. Usisahau kulike na comment pia ushare. Ama mwambie rafiki yako pia akuje angalie. Si ndio? Tunapenda sana. Tuko Kitale, si ndio? Hapa ni wapi?
Ndio Kitale na Manjalala.
Sehemu gani?
Tuko na Manjalala yani Kitale
Tuko wapi hapa? Kitale wapi?
Kitale na Manjalala.
na Manjalala.
Leo nimefika Kitale na Manjalala.
Na Manjalala.
Habari ya dada yangu.
Mzuri.
Naona uko na jeshi kwa boma.
Yeah.
Haya.
Mambo, mko vizuri kabisa?
Poa poa. Ndivyo.
Unasema watoto nini imefanyika?
Mimi hao watoto wangu vile papa yao niliwaambia alitoroka akaenda, hakuwahi rudi. Sasa anasema hao watoto nionyeshane baba yao na baba ni yeye.
Yeye ndio baba yao.
Yeah.
Unajua ni wewe mwenyewe unajifunga.
Sasa
Hakuna haja tutanganyane. Mimi sitanganyangi na huwa sihongwi.
Nishikie hivi kidogo, weke hivi, weke.
Ama unataka kunihonga? Nikusaidie. Toa hongo nikusaidie.
Sasa kweli ndugu yangu naona nateseka na watoto. Onga hata chakula uji peke yake hakuna. Ndaonga wapi?
Mimi hata sihongwangi, nilikuwa nakujaribu. Hata ukinihonga saa hii huwa sihongwi. Nataka useme ukweli. Na ama niulize watoto.
Kweli. Ah, we.
Unasema baba yao watoto ni mtu mmoja.
Yeah. Yeah.
Wacha nianze na huyu. Na unajua we mwenyewe utaona tu makosa ni ya.
Ni yangu.
Habari kijana.
Mzuri.
Baba yako anaitwa nani?
Mr. Makori.
Makori.
Huyu ndio first born yako.
Huyu ni first born.
Haya, twende kwa huyu.
Makori si ni Mkisii.
Habari ya kijana.
Makori ni?
Mkisii.
Acha tuende next. Umesikia we mwenyewe?
Yeah.
Mkisii.
Acha tuende next.
Ndivyo.
Huyu ni baba yake ni Mkisii.
Mbona unadanganya?
Ama huyu mzee wako ako na majina ngapi?
Mingi.
Munajua huyu mtoto ni kama amechanganyikiwa akili.
Ama ako na
Wewe ndio ulikuweko nikikusaa, unajua baba yako ni Mikori ama sijui nani?
Najua.
Unajua?
Ndivyo.
Nikisema uende kwa Mikori utaenda.
Makori.
Acha tuende next.
Ona venye anachange jina mpaka hataki atujuane, babaka ajulikane vizuri Mikori.
Makori.
Yes.
Baba yako ni Mkisii.
Na mbona mama anachange majina?
Ndivyo. Sijui kwa nini anachenji majina.
Acha tuende next. Wewe sikiza tu.
Anasema Mikori.
Babaka anaitwa.
Ochoi. Ochoi.
Ochoi.
Eh.
Babaka anaitwa Ochoi.
Unajua tu moja. Sawa.
Wafula.
Wafula.
Eh.
Ukimuona hapo unamjua.
Eh.
Babaka anaitwa nani?
John Kamau.
John Kamau.
Yes.
Kamau, Wanjala, Mkisii, Kikuyu.
Huyu baba ya watoto kwani anachange majina kama chameleon?
Naona baba.
Ama kuna kitu unaficha madam nikusaidie?
Wacha mimi niwaambie ukweli. Huyu alichanganyikiwa vile alifikiria vile nilikuwa nafanya kazi na yeye Murang'a, akazoea wa Kikuyu, akafikiria ni kama.
Nakadhani Kamau. Kamau. Na huyu naye Makori. Ama
Nilikuwa tena, unajua nimefanyaka tu kazi hata huko nilikuwa nachuna machani chai.
Kisii.
Machani chai nikiuza.
Ukipeleka Tundubali.
Tundubali. Sasa akasoana na wale watoto akasema hivyo.
Sasa hii kugeuka geuka yako ndiyo imefanya msame kimbia. Na huyu
Daktari.
Oh, huyu tumesahau mwingine.
huyu tumesahau.
Toto, habari?
Huyu.
Mambo. Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Huyu hawezi jua. Huyu atajua baba yake tu.
Ajui jina.
Hata si atajua.
Atajua tu kidogo kidogo tu utasikia.
Tukirudi hapa next atatuambia.
Utasikia Hamisi, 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 Hamisi Ali.
Ama Abdalla.
Utasikia Abdalla Mombasa.
Sasa mimi ningetaka
Ah, uko na, acha tuongee kidogo watoto wakiwa kando. Uko na wanaume wengi sana.
Sema ukweli nikusaidie, nikurudishie mzee.
Kaa kidogo hapo kando watu wasikie story yetu. Uko na watoto wengi sana, si ndio? Baba ni tofauti, Mkisii, Mkikuyu, Makori hapo, Kamau, Murang'a. Uko na wengi kweli kweli.
Lakini sitaki shemeji wasikie. Unajua shemeji wakisikia watanifukuza.
Lakini ni ukweli.
Ni ukweli.
Na mbona uliwaambia baba yao walijuaje baba ni tofauti?
Na daktari si alikusaidia juzi, alikuongelesha juzi.
Ama
Unajua shida ilitokea, mimi nilitaka watu hawa watoto, unaona huyu karibu anafika miaka ngapi? Kitambulisho. Sasa nataka mtu akushika.
Na akaribia kitambulisho.
Yeah.
Kila wajue baba yao, kila mtu ashike ID.
Sasa hiyo ndio inafanya kila mtu ashika iti. Sasa mimi nashindwa.
Hiyo ndiyo imeleta shida.
Wasaidiwe. Lakini vizuri uliwaambia ukweli, afadhali mtoto ajue.
Lakini
Ambia baba ukweli, hata mtu anaolekanga na mtu na watoto 10 kuliko kuficha ulazimishe huyo mzee ati hao watoto ni wake na si wake.
Sasa daktari, naomba mnisaidie, ndafanya aje?
Ulisaidiwa juzi ukawa mwenda wazimu kidogo, sasa hii akili naona iko fiti kabisa.
Kwanza tangu mnisaidie wakati ile, naona akili yangu inarudi inarudi inarudi.
Narudi normal.
Lakini uko na bidii.
Pombe
Ilikuwa inaenda.
Kama uko peke yako na unalea watoto namna hii.
watoto wote na kazi sasa ulipata kazi, pombe ukunywi kabisa.
Saa hii nilipata kazi, pombe niliacha, lakini sijaacha vizuri.
Pombe umeacha.
Kidogo kidogo tu.
Pole pole. Na unapunguza punguza tu.
Napunguza punguza.
Ndio maana sasa watoto wanazidi kwa wengi.
Sasa nitafanyaje?
Unajua hata saa hii imagine huyu bado ananyonya
Na bado
Yay.
na uko na mimba.
kuna mwingine anakuja.
Mwingine akuje tu.
Uko na mimba tena.
Uko na mimba.
Hii ni ya miezi 3 tu kweli. Sana mumechunguza. Mnajua kuangalia.
Uko na mimba ingine. Kuna mtoto mwingine anakuja na huyo msaa atakuja apate, unajua huyu si wake. Huyu alikuacha na huyo Kamau.
Na ajui.
Yay.
Tena kila
Atakuja apate huyu na mwingine. Kuna usalama kweli?
Sitakuwa na usalama.
Unajua hata uko na bahati sana hapa Kitale watu ni wazuri.
Na daktari, si unifunge kama unaweza kunifunga nisipate tena ingine.
Ujue mahali kliniki iko.
hiyo afungangi.
Unaenda kliniki.
Hiyo ni ngumu, hawezi funga.
Huyu hawezi funga.
Labda nifunge network ya mzee.
Basi naomba nifungie hiyo network.
Na network ya mzee na hawa siwezi funga watu wote kwa hii area.
Kama yako.
Ni wewe unaenda ukichange change.
Unafunga yeye tu.
Hata mzee yeye ana mtoto wake hapa hata mmoja.
Ayawa. Nani useme ukweli?
Makori.
Makori, sema ukweli ati papa ana mtoto kama wewe. Ongea tu ukweli.
Ano nadanganya.
Mama anadanganya, ni mkora.
Ndivyo.
Huyu mtoto hata huyu mtoto anakaa Kisii.
Afadhali useme ukweli.
Huoni anakaa Mluya huyu?
Huyu ni Mwakire.
Yeye anakaa Kisii.
Anajua kujibu bwana.
Huyu ni Kisii madam. Usitufiche.
Hebu muongeleshe.
Kagi kagi. Bwai bwaira.
Wakire.
Omwana wa lisulia.
Nyasaye bolile kutebya mangana ya tolinjora.
Omundu uyu lisulia. Omong'ina lisulia.
Eti? Eti? Eti ri ri? Uliza vizuri.
Ai, hapana. Nitaharibu lakini tumeelewana ni mtoto.
Omonge anasema omonge na risuri. Unamtusi.
Omong'ina lisulia. Omundu huyu.
Yaya.
Huyu ndio sema kitu. Nataka kukusaidia.
Hivi.
Usiogope, niko hapa kukusaidia.
Kijana wa Makori.
Ah, sasa wewe unataka baba arudi. Nataka kurudisha baba yao watoto wote hapa. Mkuje muishi hapa. Kila baba na baba, baba ya huyu nimlete, baba ya huyu nimlete, baba ya huyu, baba ya huyu Mkisii nimlete na baba wa hii boma pia mwenyewe nimlete.
Alafu wakuje kwa nyumba moja.
Wakuje kwa nyumba moja.
Tulale kwa kitanda moja.
Ndio hiyo sasa.
6 by 10 by 10 by 6.
Si itakuwa tu vizuri.
Hiyo ndio ulitaka.
Yeah. Wakuje tu wote wakae kwa hiyo nyumba.
Nimesema unataka baba yao watoto arudi.
Na unajua watoto wake anafunza vibaya sana, kila baba tofauti. Ni vibaya.
Sasa nitafanyaje?
Ni wewe hata maneno tunazungumza hafai kusikia.
Sasa
Nyinyi wote mnataka kuona baba yenu ama mnataka muone baba ya huyu peke yake? Kila mtu anataka kuona baba yake hapa.
Ndivyo.
Ndivyo.
Wewe unataka?
Babangu.
Na wewe?
Babangu. Babangu.
Kuja ukae karibu na wewe.
Unaona watoto wanakataa, wanataka baba yao akuje hapa.
Huyu ni mpole kwa msichana ni mpole. Kamau kwa Murang'a ni mpole toto. Pole. Hawa watoto
Baba yao anakuja. Nataka hii kesi nyinyi wenyewe mtamaliza.
Nataka niwanunulie kitu. Usiwanyang'anye.
Siwezi wanyang'anya.
Nataka nikununulie kitu sawa? Uende ukule, ununue kalamu, ununue kitabu.
Yes.
Ununue kitu msome sawa?
Ndivyo.
Sawa?
Ndivyo.
Mnasoma. Hii nawanunulia tu kalamu na kitabu. Msome kwa bidii. Ununue kitabu, kalamu, sawa?
Yes.
Kenya unanunua.
Ndivyo.
Usinunue mandazi.
Ndivyo.
Umesikia?
Ndivyo.
Umesikia mzuri kweli kweli? Mama asiwanyang'anye, lakini akiwaomba mumpe kidogo awabakishie.
Hiyo pesa mpatie mama yenu, atajua chenye atakuwa atawabaia.
Chumvi hakuna, korokoro hakuna.
Saa hizi ndio imeanza kutokea.
Si mumeona nimelima hii yote.
Sawa. Hao watoto wanaenda kula maandazi saa hii.
Hata mama acha nimpe yake basi.
Chumvi hakuna, korokoro.
We ufiche basi kama mama amepewa yake.
Mama amepewa yake.
Nyinyi mfiche, kila mtu afiche yake mbali.
Sawa.
Utakulia sweet ukienda shule Monday.
Usinyang'anye watoto pia waenjoy maisha.
Monday mnunue tamu mke.
Eti chumvi hakuna.
Chumvi hakuna.
Chumvi nunua chumvi ya 20.
Nitakunywa ya 20 kidogo.
Sasa madam, hii kesi yako utamaliza.
Nikunywa ya 20.
Chumvi unakunywa ama unaweka kwa mboga?
Ile vitu vingine ya macho. Unajua sasa mmenipa stress nafikiria vile baba ya watoto atakuja. Na inataka na
Na katoto. Naona katoto katoka kwa mgongo. Katoto. Toto na wewe usibaki bure. Usikule.
Toto kamepewa. Utanunua tamu.
Unaona mimi ni ango. Ango mzuri, si ndio?
Ndio.
Unaenda kununua nini?
Tamu.
Tamu. Mwambie mama, pea mama akushikie ununue tamu.
Sasa nikusaidie nirudishe baba mgani mwenye unaona anaweza lea watoto pamoja.
Mwenye ana wivu.
Mwenye hana wivu mbaya. Juu amekimbia, ameogopa. Unataka nirudishe mgani kama baba ya huyu?
mimi nataka huyu. Huyu wa Mcharuo ataniwekea ufa butterfly kwa nyumba hiyo tu na kitanda kubwa.
Na kitanda kubwa. Huyu kuja hapa.
Lakini wa Anjala niende nilime.
Mjaluo atachangamka kwa nyumba.
Unataka nirudishe baba mgani hapa?
Huyu.
Baba ya Wanjala.
Maayo cheni huyu.
Oh, unataka Jaluo?
Akuwekee ufa kubwa.
Jaluo.
Ufa kila kitu basi.
Ni kitanda kubwa.
Ai.
Ala.
Sasa wewe uko na bahati, baba yako anakuja.
Ndio.
Sawa?
Eh.
Utafurahi.
Yeah.
Na wewe?
Hata yeye baba yao ni baba yenu, sawa?
Ya atalea yote.
Huyo mwenye atakuja ndio baba yenu sasa.
Atalea yote. Njoo, songa karibu.
Unaona mwenye atakuja ndio baba yenu.
Ndio baba yenu. Baba yenu anakuja.
Sawa?
Ndio.
Sasa mambo ya kama huu sawa. Unajua hata kama ni baba yako na akusaidia, huyo si baba yako. Unaona? Mwenye anakusaidia ndio baba yako. Mwenye atakununulia nguo mzuri, akupeleke shule, akununulie chapo, sio ndio baba yako?
Babako. Ndivyo.
Akununulie tamu.
Sasa mwenye atakuja ndio baba yenu.
Ndivyo.
Sawa nani bwana?
Ndivyo.
Huyo Bwakire bwana anakusaidia aje?
Hakuna.
Ni jina tu, wachana nayo.
Ndivyo.
Akikuja kuwaona anakuachia nini?
Mwenye anakuja huyo mwenye anakuja
Aniachanga shilingi 10.
Anakuachia shilingi 10.
Ndivyo.
tena baba hii itakusaidia.
Ananiaibisha.
Unaona?
Huyo Mkisii ananiaibisha. Si ndio anakuaibisha pia?
Mwenye anakuja ndio baba yako.
Eh.
Umuheshimu, sawa?
Eh.
Anakuaibisha eh?
Sawa sawa madam. No, hao watoto wape advice.
Na tumemaliza.
Sio kuwa mkali, we mwenyewe umeenda umechanganya alafu unakuwa mkali.
Sawa.
Tafadhali. Taka heshima iko hapo. Nampa 3 days. Baba yako anakuja, Ochieng anakuja.
Ochieng, baba yenu, sio baba yake.
Mpendane.
Ndivyo.
Wakikuja mkae pamoja, wape advice. Mkae muelewane vile mtalea watoto. Sawa sawa.
Sasa hii pesa watakupea mchange mnunue unga kwa nyumba, si ndio? Unga.
3 days anakuja. Na akikuja unipigie.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Sasa wewe una pesa bwana, utanitafutia tu fare ama unishikie hata kuku niende nayo.
Sasa kweli.
Unaogopa, unaitwa nani?
Ndio nitafanya kazi ya kanisa mimi.
Kuja mama, wacha salimia kwanza.
Si ulisema
Unaitwa nani?
Root.
Eh?
Root.
Ruth.
Yeah.
Unaogopa, unakuwa muoga, enda ucheze cheze.
sasa nitaambia watoto waende washike kuku ya jirani tuweke alafu
Nenda mcheze. Kimbia mcheze.
Ati ona, ati anataka waende wakimbize kuku ya jirani wanipatie niende nayo.
Kuku.
Madam,
Anataka kuizi tena amerudi.
ile bangi unafuta si upunguze.
Anataka Eh?
Ati wanipee kuku ya wizi niende nishikiwe kwa barabara.
Ya jirani.
wanashika kama jioni kama kufika hiyo wakati amekuwa ukikuta na kupea.
Eh.
Ah, wewe umesema ati wakimbiza hata kuku hata kama ni ya jirani wanipatie.
Yeah.
Kweli John, yeah.
Ni wizi.
Nataka tukimbize kwa hii area twende na mguu moja. Hii afadhali tuende bure.
Hiyo tumekusaidia tu, lakini mzee akirudi unipigie simu.
Tumekusaidia.
Sawa.
Akupee ngapi? Mzee akirudi.
Mzee akirudi anitafutie shilingi 5,000.
Sawa.
5000. Hiyo pesa ya kwanza utapewa uende ununue TV. Unitumie, umdanganye imepotea.
Nanunua.
Imepotelea njiani huko.
Sasa ambia watu wa subscribe basi.
Sasa mimi naambia nyinyi, wacha kwanza nitoe kitu kwa macho. Na kwanza mwenye alinipea mimba ya huyu mtoto wa mgongo ni huyu wa kofia huyu.
Ni huyu ako hapa.
Huyu wa kofia huyu.
Huyu kijana huyu.
Yeah. Huyu aende tu.
Ameenda. Kwa hivyo unapeana kila mtu.
Sasa su. Yeah.
Sawa, bye bye, subscribe.